Kuwa mtoto mdogo ndiye ambaye ana uwezo kuona ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema tena, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa nini Mungu anatumia vitu vya namna hii? Anazungumza kwa lugha tata za design kama hii. Lugha hizi si kwamba ukiwa mtu mzima hutaenda mbinguni, utaenda mbinguni. Lakini kwa nini afananishe na sawasawa na mtoto mdogo? Kitu cha kwanza, maana halisi ya kuupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, Yesu hakuzungumzia jambo la kwanza umri. Jambo la pili hakuzungumzia ujinga. Jambo la tatu udhaifu wa akili. Alimaanisha njia ya kuupokea ufalme. Hakumaanisha umri, ujinga, udhaifu wa akili. Alimaanisha njia ya kupokea ufalme. Mtoto mdogo mara nyingi sana anapopokea kitu huwa hachangii kitu, yani kuongezea baadhi ya amepewa kitu, lakini unaona anatoa na ushauri, anajaribu kufanya hivi na hivi, anajaribu kuongea, kwa sababu hata ufalme wa Mungu, wewe uliopo hapo ukipata nafasi ya kukutana na shetani leo, kuna namna ambayo shetani anaweza kukugeuza moyo hata kama ukiwaje, kwa sababu anazo sababu. Na ndio maana nataka tuanzie mbali kidogo. Ndio maana unaweza kukuta kwa nini leo nimetumia sentensi kwamba shetani anaweza kukubadilisha. Unaweza kukutana leo na shetani na akakupa sababu za msingi sana kwa nini ilitoka mbinguni, na anaweza akaja akakwambia, mimi nilikuwa tu nimewaza kwamba nitafanya kitu fulani, lakini sikukifanya. Lakini Mungu pamoja na malaika zake, baada ya kuwa mimi nimewaza tu, na kila mtu ana mawazo, kwa kuwa mimi nimewaza tu nikajikuta nimetolewa. Kwa hiyo kuna namna anaweza akakufanya mpaka akakuragai. Ndio maana Mungu anafananisha ufalme wa Mungu sawa, unapotaka kuupokea uupokee kama mtoto mdogo asiye na maswali ndani yake. Na ndio maana mtoto mdogo anapokea tu, halipii. Na jambo lingine anapopokea, jambo lake ni kusema asante. Kwa nini? Jambo lingine, kwa nini Mungu amfananishe mtoto mdogo? Mtoto mdogo hapigi masharti, mtoto mdogo hasemi kwanza nione, hasemi kwanza nithibitishiwe, kwanza nipewe. Mtoto mdogo hawezi, hata kama ukimwahidi, ukitoka sasa hivi ukamwambia naenda kazini, nitakaporudi mimi nitakuletea mwanangu kitu fulani, mtoto mdogo hawezi akajaji. Kuna namna ambayo Mungu amewafanya watoto wanaamini kile kitu ambacho baba yao amewaambia, na ndio maana hata makanisani utakuta kuna mtu ni kiongozi wa dini wanamuita baba yao. Kwa nini anamuita baba? Kuna namna ukimuita mchungaji na kuna namna ukimuita baba. Baba inamata sana kwa sababu baba ni baba, na baba kila anachokuambia unaweza kukiamini. Na ndio maana Mungu anafananisha hivyo kwamba mtoto hawezi akasema ngoja nione kwanza, kwanza nithibitishiwe, kwanza nipewe. Ndio maana mtoto unaweza kutoka nyumbani ukamwaga ukamwambia nitakuletea ndege, hawezi akasema baba, hela iko wapi? Lakini mtu mzima ikitokea tu situation ya namna kama hiyo, lazima atakuuliza baba, je, fedha ipo? Je, baba, mali unayo? Je, baba, unayo milioni 300 ya ndege ambayo umesema utaniletea? Lakini jambo lingine, kwa nini Mungu anamfananisha mtoto mdogo? Mtoto mdogo hana haki ya kujidai. Mtoto mdogo hana CV mbele ya mzazi wake, hana kumbukumbu ya matendo yake mema. Ufalme wa Mungu haupokelewi kwa cheo, huduma, jina la kanisa, unapokelewa kwa toba na imani. Jambo lingine, mtoto anakubali mamlaka. Jambo la lingine, mtoto anakubali mamlaka. Mtoto anakubali mamlaka, kuelekezwa, kukemewa, kufundishwa. Lakini wengi wanataka Yesu awe Mwokozi, lakini si Bwana. Ufalme wa Mungu haupokelewi bila utiifu. Na ndio maana nimekuletea hii video unapoiona hapa, ni mazingira ambayo mama anaishi na mwanaye, na ndivyo ambavyo tunatakiwa kukaa, kwamba mbele za Mungu ndivyo ambavyo wewe ahadi zake Mungu alizoziandika katika Biblia haina maana ya kwamba ahadi zile ni za uongo. Ahadi alizozisema Mungu zitakuwa vile vile, inategemea tu ambavyo wewe umejiweka katika position ipi. Na kitu kingine lazima upokee kama ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, ili uweze kuelewa kitu gani ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako, na hakika yake Mungu ameshakuandalia. Kwa hiyo kubali kukemewa, kuelekezwa na kufundishwa na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo imeisha.
Na kwa nini Mungu anasema hatauona kabisa? Maana yake nini? Kuona, yani hautaweza kuona kabisa, hautaweza kuona ufalme wa Mungu. Na ndio maana mtu anaweza kuwa kanisani akasoma Biblia akahubiri, lakini bado hatauona ufalme wa Mungu kwa sababu hajapokewa kwa unyenyekevu wa mtoto, anategemea haki yake mwenyewe. Hii ndio maana siku ya mwisho utakuja ushangae sana kwamba kuna watu walikuwa wakimtumikia Mungu, lakini kuna namna ambavyo hawakumchukulia Mungu kiwango ambacho kinahitajika, na mwisho wa siku utawakuta katika ziwa la moto, kwa sababu tunahitaji kuupokea ufalme wa Mungu kama watoto wadogo. Yaani tunaposema watoto wadogo ni kama mtoto mdogo, mtoto mdogo anayetii, mtoto mdogo anayesikiliza, mtoto mdogo anayesikia, mtoto mdogo anayemsikiliza mzazi, mtoto mdogo anayesikia na anayeongea kwa hekima maneno ambayo baba yake amempa na aliyomwagiza. Na ndio maana usitishike na mtu kwenda kanisani. Kwenda kanisani sio udhihirisho kwamba mtu huyu amefanikiwa na ameupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Tutaupima kwa matendo, kwamba matendo yake yalikuwaje. Tutaupima kwa kuangalia, je, alikuwa ananyenyekea mbele za Mungu inavyopaswa? Kwa sababu lazima kwanza upokee ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Hapo ndipo ambapo ndio kigezo cha kwanza. Na ndio maana Mungu anasema tena, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Ina maana Mungu anawataka wale walio wanyenyekevu. Mungu akubariki sana sana sana. Huu ni ujumbe ambao leo nimeamua kutumia wa namna hii, ili mradi ujumbe uweze kufika, mtu mmoja aweze kusikiliza, au wewe ambao uko hapa uweze kusikiliza, na nina imani umebarikiwa, na nina imani utakwenda kujifunza kitu gani ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako. God bless you. Amen. Kuwa mtoto mdogo ndiye ambaye ana uwezo kuona ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema tena, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa nini Mungu anatumia vitu vya namna hii? Anazungumza kwa lugha tata za design kama hii. Lugha hizi si kwamba ukiwa mtu mzima hutaenda mbinguni, utaenda mbinguni. Lakini kwa nini afananishe na sawasawa na mtoto mdogo? Kitu cha kwanza, maana halisi ya kuupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, Yesu hakuzungumzia jambo la kwanza, umri. Jambo la pili, hakuzungumzia ujinga. Jambo la tatu, udhaifu wa akili. Alimaanisha njia ya kuupokea ufalme. Hakumaanisha umri, ujinga, udhaifu wa akili. Alimaanisha njia ya kupokea ufalme. Mtoto mdogo mara nyingi sana anapopokea kitu huwa hachangii kitu, yani kuongezea baadhi ya amepewa kitu lakini unaona anatoa na ushauri, anajaribu kufanya hivi na hivi, anajaribu kuongea, kwa sababu hata ufalme wa Mungu, wewe uliopo hapo ukipata nafasi ya kukutana na shetani leo, kuna namna ambayo shetani anaweza kukugeuza moyo hata kama ukiwaje, kwa sababu anazo sababu. Na ndio maana nataka tuanzie mbali kidogo. Ndio maana unaweza kukuta kwa nini leo nimetumia sentensi kwamba shetani anaweza kukubadilisha. Unaweza kukutana leo na shetani na akakupa sababu za msingi sana kwa nini ilitoka mbinguni, na anaweza akaja akakwambia, mimi nilikuwa tu nimewaza kwamba nitafanya kitu fulani, lakini sikukifanya. Lakini Mungu pamoja na malaika zake, baada ya kuwa mimi nimewaza tu, na kila mtu ana mawazo, kwa kuwa mimi nimewaza tu nikajikuta nimetolewa. Kwa hiyo kuna namna anaweza akakufanya mpaka akakuragai. Ndio maana Mungu anafananisha ufalme wa Mungu sawa, unapotaka kuupokea uupokee kama mtoto mdogo asiye na maswali ndani yake.
Na ndio maana mtoto mdogo anapokea tu, halipii. Na jambo lingine, anapopokea jambo lake ni kusema asante. Kwa nini? Jambo lingine, kwa nini Mungu amfananishe mtoto mdogo? Mtoto mdogo hapigi masharti, mtoto mdogo hasemi kwanza nione, hasemi kwanza nithibitishiwe, kwanza nipewe. Mtoto mdogo hawezi, hata kama ukimwahidi, ukitoka sasa hivi ukamwambia naenda kazini, nitakaporudi mimi nitakuletea mwanangu kitu fulani, mtoto mdogo hawezi akajaji. Kuna namna ambayo Mungu amewafanya watoto wanaamini kile kitu ambacho baba yao amewaambia, na ndio maana hata makanisani utakuta kuna mtu ni kiongozi wa dini wanamuita baba yao. Kwa nini anamuita baba? Kuna namna ukimuita mchungaji na kuna namna ukimuita baba. Baba inamata sana kwa sababu baba ni baba, na baba kila anachokuambia unaweza kukiamini. Na ndio maana Mungu anafananisha hivyo kwamba mtoto hawezi akasema ngoja nione kwanza, kwanza nithibitishiwe, kwanza nipewe. Ndio maana mtoto unaweza kutoka nyumbani ukamwaga ukamwambia nitakuletea ndege, hawezi akasema baba, hela iko wapi? Lakini mtu mzima ikitokea tu situation ya namna kama hiyo, lazima atakuuliza baba, je, fedha ipo? Je, baba, mali unayo? Je, baba, unayo milioni 300 ya ndege ambayo umesema utaniletea? Lakini jambo lingine, kwa nini Mungu anamfananisha mtoto mdogo? Mtoto mdogo hana haki ya kujidai. Mtoto mdogo hana CV mbele ya mzazi wake, hana kumbukumbu ya matendo yake mema. Ufalme wa Mungu haupokelewi kwa cheo, huduma, jina la kanisa, unapokelewa kwa toba na imani. Jambo lingine, mtoto anakubali mamlaka. Jambo la lingine, mtoto anakubali mamlaka. Mtoto anakubali mamlaka, kuelekezwa, kukemewa, kufundishwa. Lakini wengi wanataka Yesu awe Mwokozi, lakini si Bwana. Ufalme wa Mungu haupokelewi bila utiifu. Na ndio maana nimekuletea hii video unapoiona hapa, ni mazingira ambayo mama anaishi na mwanaye, na ndivyo ambavyo tunatakiwa kukaa, kwamba mbele za Mungu ndivyo ambavyo wewe ahadi zake Mungu alizoziandika katika Biblia haina maana ya kwamba ahadi zile ni za uongo. Ahadi alizozisema Mungu zitakuwa vile vile, inategemea tu ambavyo wewe umejiweka katika position ipi. Na kitu kingine, lazima upokee kama ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, ili uweze kuelewa kitu gani ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako, na hakika yake Mungu ameshakuandalia. Kwa hiyo kubali kukemewa, kuelekezwa na kufundishwa, na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo imeisha. Na kwa nini Mungu anasema hatuuona kabisa? Maana yake nini? Kuona, yani hautaweza kuona kabisa, hautaweza kuona ufalme wa Mungu. Na ndio maana mtu anaweza kuwa kanisani akasoma Biblia akahubiri, lakini bado hatauona ufalme wa Mungu kwa sababu hajapokewa kwa unyenyekevu wa mtoto, anategemea haki yake mwenyewe. Hii ndio maana siku ya mwisho utakuja ushangae sana kwamba kuna watu walikuwa wakimtumikia Mungu, lakini kuna namna ambavyo hawakumchukulia Mungu kiwango ambacho kinahitajika, na mwisho wa siku utawakuta katika ziwa la moto, kwa sababu tunahitaji kuupokea ufalme wa Mungu kama watoto wadogo. Yaani tunaposema watoto wadogo ni kama mtoto mdogo, mtoto mdogo anayetii, mtoto mdogo anayesikiliza, mtoto mdogo anayesikia, mtoto mdogo anayemsikiliza mzazi, mtoto mdogo anayesikia na anayeongea kwa hekima maneno ambayo baba yake amempa na aliyomwagiza. Na ndio maana usitishike na mtu kwenda kanisani. Kwenda kanisani sio udhihirisho kwamba mtu huyu amefanikiwa na ameupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Tutaupima kwa matendo, kwamba matendo yake yalikuwaje. Tutaupima kwa kuangalia, je, alikuwa ananyenyekea mbele za Mungu inavyopaswa? Kwa sababu lazima kwanza upokee ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Hapo ndipo ambapo ndio kigezo cha kwanza. Na ndio maana Mungu anasema tena, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Ina maana Mungu anawataka wale walio wanyenyekevu. Mungu akubariki sana sana sana. Huu ni ujumbe ambao leo nimeamua kutumia wa namna hii, ili mradi ujumbe uweze kufika, mtu mmoja aweze kusikiliza, au wewe ambao uko hapa uweze kusikiliza, na nina imani umebarikiwa, na nina imani utakwenda kujifunza kitu gani ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako. God bless you. Amen.